Wanapigana kwa kupokezana ili kumzubaisha adui asijue ukubwa wa kikundi chetu. Wanapigana na kumnyima adui kuweza kujibu mapigo. Moto ukiwa wa kutosha, adui hawezi kusimama. Moto ukiwa wa kutosha, adui hawezi kuinua kichwa. Wanapigana hapo sasa, wanajitoa kwenye mapigano, wanajitoa kwenye mapigano. Kuna sababu nyingi za kujitoa kwenye mapigano. Unaweza ukajitoa kwenye mapigano baada ya kushinda vita, au kumdanganya adui kama umeshindwa ili uweze kumsurprise, au kujitoa ili uende ukajipange upya. Sasa hao wanajitoa kwenye mapigano ili wakajipange upya kwa sababu wameshambuliwa kwa kushtukizwa. Wanajitoa kwenye mapigano bila adui kujua kwamba watu wanatoka kwenye mapigano. Makofi kwao tafadhali. Kuangalia mbele hakuti mtu yeyote, wote wameshaondoka kwenye eneo la mapigano.
Ndugu mgeni rasmi, kata ya Tandala inaundwa na vijiji vinne, kwa pamoja viliomba kuendesha mafunzo ya Jeshi la Akiba mwaka 2025 kwa kuzingatia kuwa kata yetu haijafanya mafunzo haya kwa muda mrefu toka 2012. Ndugu mgeni rasmi, mafunzo yalianza tarehe 8 Aprili 2025 na walijitokeza vijana wengi kujiandikisha mafunzo haya, lakini idadi ya wanafunzi iliendelea kupungua siku hadi siku kutokana na sababu mbalimbali zikiwemo magonjwa, ugumu wa mafunzo, vijana kutopenda mafunzo, pia kutoelewa umuhimu wa mafunzo na viongozi wa vijiji kushindwa kuwashawishi vijana wao. Ndugu mgeni rasmi, sisi askari wa Jeshi la Akiba tunaohitimu leo ni Mei 53 na K8. Tumejifunza masomo mbalimbali ya kijeshi yakiwemo kwata ya mapigano ya section, kulenga shabaha, kuchoma singe, usalama wa raia, zimamoto, TAKUKURU, ambayo yametuweka kuwa wakakamavu wa hali ya juu katika kukabiliana na mazingira yanayotuzunguka katika jamii. Ndugu mgeni rasmi, mafanikio tuliyopata ikiwemo kufanya kazi kama timu na bila kujisikia uchovu wowote ule, Jeshi la Akiba tunajivunia. Ndugu mgeni rasmi, tunaomba hao wenzetu waliotoroka kwa sababu tu ya kutoelimishwa, tunaomba mafunzo yajayo wapewe kipaumbele kufanya mafunzo hayo hapa Tandala. Ndugu mgeni rasmi, tunaomba kwako kama kamanda wa Jeshi la Akiba wa wilaya, askari tunaohitimu mafunzo haya leo, serikali tufikirie kama askari kwa fursa za ajira na mikopo ya halmashauri hapa wilayani, kwa sababu vijana wengi wameshindwa kushiriki mafunzo haya wakidai hayana faida kwao. Tunaomba tufanyiwe umuhimu kuweza kuleta mvuto na kupenda mafunzo yanapotokea. Ndugu mgeni rasmi, ni sisi Jeshi la Akiba Tandala mwaka 2025.
Yote mliojifunza yana maana. Naamini kwa sababu mliitafuta maana, mmeipata maana. Wapo watu walikimbia wakaona haya mafunzo hayana msingi wowote, lakini asiyejua maana usimwambie maana. Tuwaache waende, tutaendelea kuwavuta ili watambue ni kwa nini lazima tujitoe kama vijana kwa ajili ya kufahamu nchi yetu. Ninaamini baada ya mafunzo haya mmeweza kuijua nchi yenu kwa undani zaidi, lakini mmeweza kuwa na wivu na nchi yenu, kwa sababu hatutakaa tupate nchi nyingine zaidi ya Tanzania. Mipaka yetu haiongezeki, ndio ile mnaiona, lazima tuilinde kwa wivu mkubwa. Kwa hiyo mimi naomba mkitoka hapa mkawe mabalozi wa vijana wengine kwamba yanapotokea mazoezi ya kizalendo tuwe mstari wa mbele kwa kwenda sisi kama vijana, kwa sababu nchi hii wazee wakiondoka tutabaki sisi, lazima tuilinde kwa ajili ya vizazi vijavyo, ili tutakapokuja kuondoka nchi yetu bado iendelee kuwepo, tusiwe wa binafsi.
Nadhani mmeshuhudia kwamba vyama mbalimbali zimeshaanza kuchukua fomu za kugombea nafasi za ubunge, udiwani na nafasi ya Mheshimiwa Rais. Nadhani wananchi ni waase wote kwa pamoja tuweze kushiriki katika uchaguzi, katika kugombea nafasi mbalimbali. Naamini wengi mmeshaanza hatua kwenye vyama vyenu, lakini pia tujitokeze kuchagua viongozi tunaowahitaji, kwa sababu uchaguzi ndio unaamua hatma ya maendeleo ya nchi yetu. Na kwa mujibu wa katiba yetu tumeweka kila baada ya miaka 5 kutakuwa na uchaguzi ili viongozi warudi tena kwetu, wananchi watueleze ni nini watakachotufanyia. Kwa hiyo ni wasihi sana, zoezi la uchaguzi ni zoezi muhimu sana. Na niwape tu taarifa vijana ambao mmehitimu leo kwamba kipindi cha uchaguzi tutawatumia kwa ajili ya kutazama usalama. Kama serikali tutawatumia wote 61. Mwisho, na wapongeza sana kwamba leo taifa limeongeza vijana wenye nidhamu, wenye ari mpya na wenye uzalendo wa kweli na dhati kwa taifa lao. Ninawashukuru sana na kuwapongeza. Na sasa kwa sababu ya unyenyekevu, heshima na nidhamu mlioonyesha, mimi kama mkuu wa wilaya, sio kama ofisi, nimeamua kuwapa zawadi. Naomba mkufunzi uje niweke alama. Na
Majina anaitwa Petro Luvanda, ni mgambo ambaye ninahitimu siku ya leo. Mafunzo yetu yamechukua muda wa miezi 4, kuanzia mwezi wa 4 mpaka huu mwezi wa 8 tunahitimisha. Katika mafunzo yetu tumejifunza mambo mbalimbali. Kwanza kabisa tumejifunza kwata kwa maana ya gwaride, lakini pia tumejifundisha kuchimba maandaki. Alafu kitu cha tatu tumejifunza kazi za kijamii, kwa mfano kusomba mbao, kukusanya magogo na kazi zingine tofauti tofauti. Lakini pia tumejifunza singe, tumejifunza section battle drill, lakini pia tumefanya mafunzo ya shabaha. Mafunzo ya shabaha tulipewa maelezo na mafundisho kutoka kwa mwalimu. Pia kilichonifanya nikawa ni mshindi wa shabaha, kitu cha kwanza nilizingatia yale ambayo mwalimu alikuwa ananielekeza, namna ya kupiga shabaha, namna ya ukaaji. Hicho ndicho kitu ambacho kilinifanya nimekuwa mshindi wa shabaha. Katika shabaha tulipewa jumla ya risasi 40, risasi 10 kwa njia ya kulala na risasi 30 kwa njia ya kupiga goti. Katika risasi 30 nilifanikiwa kupiga risasi 33 kwenye target, risasi 4 nilipiga kwenye nje ya target na risasi 3 nilikosa kabisa. Kwa hiyo jumla ya risasi 33 nilipiga kufuata target.